Mwanasheria wa kundi la P-Square ambaye anaitwa Festus Keyamo amefunguka kuhusiana na ugomvi ambao umeibuka kati ya mapacha hao Paul pamoja na Peter Okoye. Kama unavyofahamu ni kwamba kuna video ambayo ilivuja ikiwaonyesha Paul na Peter wakiwa katika ugomvi mkali, mabishano makali ambayo pia alimuhusisha kaka yao Jude Okoye ambaye pia ni manager. So huyu Festus Keyamo ambaye ni mwanasheria, mtu maarufu sana kule Nigeria, ambaye ni wakili wao, ameandika maelezo kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, na akawa amesema kwamba kile ambacho kimetokea kati ya Peter pamoja na Paul Okoye ni ugomvi wa kawaida wa kifamilia ambao sio ajabu kutokea katika familia nyingi. Kwa hiyo anaamini kwamba hawa ni ndugu, wataelewana siku moja. Kwa sasa wapewe privacy kidogo, waweze kuyamaliza wao kwa wao, kwa sababu hiki ambacho kimetokea ni kitu cha kawaida. Na of course amesema kwamba ile video ambayo imevuja, by the way, wala haijatokea mwaka huu. Anasema tukio hili lilitokea Mei 2016, na akasema kwamba baada ya malumbano yote hayo walikuja wakaelewana. Unakumbuka mwaka jana walikuwa katika wakati mgumu pia hawa, yani kundi kama lilikuwa livunjike hivi. So katika maelezo haya Festus anasema, after all those arguments we all still sat down and signed agreements when we were all happy. Yani baada ya hayo malumbano watu walikaa chini wakakubaliana kusaini makubaliano fulani fulani, na kila mmoja akaondoka pale akiwa na furaha. Kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba watu wanamlaumu sana mke wa Peter, anaitwa Lola Omotayo, kwamba yeye ndio chanzo cha ugomvi wote huu, kwamba yeye ndio kiini cha ugomvi wa Peter na Paul, na wengine mpaka wanaingia katika masuala ya kikabila, kwamba yeye kwa sababu ni Myoruba ameolewa katika familia ya Kiigbo, basi amechanganya mambo humo, basi familia hii haielewani. Na unajua sisi Tanzania tuna bahati kubwa sana kwamba masuala ya ukabila hayapo, lakini kwa wenzetu Nigeria kule masuala ya ukabila kwa kweli yamechukua nafasi kubwa sana. Wakati unapokuwa unaoa lazima uwe na consideration, ufikirie kabisa unayemuoa ni kabila gani, la sivyo huwa kuna mushkeli sana. Kwa hiyo masuala ya ukabila yameingizwa pia ndani. Huyu Festus amewatetea wake wa hawa Peter. Peter mke wake anaitwa Lola na Paul mke wake anaitwa Anita. Then hapa akasema, in fact the wives have kept their respectable and dignified distances from all the issues involved. They have never interfered in any way. Kwamba wanawake ama wake wa hawa kina Peter na Paul siku zote wamekuwa mbali sana na issue zote zinazohusiana hawa ndugu, na hawajawahi kuingilia ugomvi wao. Yani wamekaa mbali kabisa na ugomvi wa mapacha hawa. Unaona? Kwa hiyo kile ambacho anakisema hapa Festus ni kwamba tunaiomba jamii iweze kuwapa familia ya Okoye privacy, na vile vile waikumbuke katika maombi kwamba prayers and support that they need at these trying times. Kwanza wanahitaji privacy, usiri, maombi pamoja na support katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Na hapa pia anasema, I have also appealed to all of them not to grant further interviews at this point so as not to escalate the issues further. Kwamba amewaomba Peter na Paul wasifanye interview yoyote ili kujiepusha kuliongezea zaidi tatizo hili ukubwa kiasi ambacho watashindwa kusolve. So anasema whatever is going on is the usual siblings rivalry experienced in most family. Kinachoendelea ni ugomvi wa kawaida wa ndugu ambao huwa unatokea katika familia nyingi. It's nothing unusual. Sio kitu cha ajabu sana kutokea. We are of the strong opinion that the brothers would eventually put away their differences and come back stronger. Kwamba tunaamini kabisa kwamba kaka hawa hatimaye wataweka pembeni tofauti zao na kurejea tena pamoja wakiwa na nguvu. Na akasema, akawashukuru, akasema thank you yours most trusted Festus Keyamo SAN, kampuni kubwa sana ya mawakili ambao inawasimamia Peter pamoja na Paul. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Peter amejiondoa kwenye kundi hili la P-Square, na sababu yake ni kwamba Paul ameonekana kama kutokuwa na ushirikiano sana naye, lakini vile vile Paul amewahi kuisema familia yake akisema kwamba siku zote panapokuwa na amani Mtu ambaye anaiharibu ile amani ni mwanamke, alisema hivyo. Lakini hii ilimfanya Peter kasirike sana kuona kwamba kwa nini pacha wake anaanza kumsema mkewe. Kwa muda mrefu tu ni kwamba Lola, mke wa Peter, amekuwa akilaumiwa kwamba ndio chanzo cha ugomvi huu, na hata katika komenti mbalimbali ukienda katika picha fulani alimpongeza shemeji yake Judy Okoye, kaka yao kina Peter na Paul, kwa kupata mtoto. Comments nyingi zimejaa zinamkashifu Lola kwamba yeye ndio hivyo tena amesababisha. Na pia Lola na Peter wanatofautiana umri kidogo. Lola ni mkubwa kwa Peter, anamzidi miaka 6. Kwa hiyo wengine pia wanasema hiyo ni sababu na nini, lakini sio issue. Watu wengi tu wako katika uhusiano na wanawake ambao wanawazidi umri. Wengine wamewazidi miaka mingi sana, lakini miaka 6 nadhani katika uhusiano wala sio mingi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo hayo ndio yametokea, na sasa hivi mwanasheria huyu amefunguka. Kwa hiyo wameomba mashabiki wa muziki Nigeria na Afrika kwa ujumla, kwa sababu P-Square ni kundi ambalo kwa kweli ni kwa mambo ambayo limefanya ni kundi ambalo linafahamika sana. Na tena kiukweli kabisa P-Square ni kundi ambalo kwa Tanzania tuko nalo close sana kwa sababu nyingi, achilia mbali nyimbo ambazo zimewahi kuhiti hapa Tanzania. Unafahamu kwamba Tanzania ina wasanii wengi zaidi ambao wamewahi kuwashirikisha P-Square. Kwanza kabisa ni AY ndiye ambaye aliwashirikisha, na kisha akaja Diamond ambaye aliwashirikisha mapacha hao kipindi kile kile ambacho walikuwa wamekosana tena, na ndio ilikuwa ni ngoma ya kwanza kutoka wakiwa pamoja baada ya hayo masuala ya ugomvi. Aliwashirikisha katika wimbo kidogo, na hivi karibuni Vanessa Mdee alimshirikisha Mr. P ambaye ndio amejiondoa kwenye kundi hili la P-Square sasa hivi kwa sababu ambazo amezitaja katika wimbo unaitwa Kisela. Kwa hiyo Tanzania na P-Square tuko nao close sana, na hata nimeona pia hata pia story ya P-Square ni watu wengi sana wametoa comments zao, ni kwa sababu wanawafahamu vizuri. Kwa hiyo pia sisi tuwaombee waweze kurudi na kuendelea kufanya kazi pamoja. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.